Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya Japan yaidhinisha mapendekezo ya sheria itakayobadili kabisa sera ya uhamiaji, watu kupata ruksa kwenda nchi hiyo kufanya kazi. Baada ya kukaa ndani kwa siku kadhaa, hatimaye mbunge wa upinzani nchini Tanzania apewa dhamana. Tutasikia kutoka kwa mbunge mmoja wa Kenya kuhusiana na idadi ya wawakilishi wa wanawake bungeni.
Wamama katika bunge la Kenya ni kama 28. Hatujafikia ile thuluthi mbili.
Na katika michezo, Leicester City kurejea uwanjani kesho dhidi ya Cardiff City. Ni katika mechi ya heshima kumwenzi miliki wa klabu hiyo aliyekufa kwa ajali ya helikopta.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Baraza la mawaziri nchini Japan limeidhinisha mswada wa sheria utakaoleta mabadiliko makubwa katika sera ya uhamiaji ya nchi hiyo. Sheria hiyo itaruhusu mamia ya maelfu ya wahamiaji kuomba kazi katika nchi hiyo kwa muda wa miaka 5. Na kama anavyoeleza Dina Gahamanyi, Japan haikuwa na budi kutafuta wafanyakazi wa nje kutokana na upungufu mkubwa wa wafanyakazi vijana katika jamii.
Japan, mojawapo ya nchi zilizo na nidhamu zaidi duniani, miundombinu yake ya hali ya juu na uchumi unaokua kwa kasi. Lakini kutokana na utamaduni wa muda mrefu wa kuwa na watoto wachache, nchi hii imejikuta katika kizungumkuti. Idadi ya vijana wachapakazi imeendelea kufifia na utegemezi mkubwa sasa upo kwa wazee wake. Na tayari waziri mkuu ameona matatizo ya siku zijazo na kukimbilia kutafuta suluhu.
社会の一員としてその
Ili jamii iweze kujihakikishia mazingira mazuri ya kuishi baadaye, tumejadili swala la kuwakubali wageni kuja kufanya kazi hapa, na hii itatuwezesha kutangamana na watu vyema. Nadhani ni muhimu sana kwa upande wetu tunaopokea wageni kuimarisha mazingira ili tuweze kuwa na heshima kati yetu.
Lakini sera hii mpya ya uhamiaji itakuja na masharti yake. Kwanza ni kuwa inalenga wafanyakazi wa kazi za mkono zaidi kuliko za ofisini. Vibali vya kuishi na kufanya kazi vitatolewa kwa muda wa miaka 5 pekee na kutolewa kwa wale walio na utaalamu wa nyanja mahususi. Pia wenye vibali hivi hawataruhusiwa kuhamisha familia zao nchini Japan. Aina ya pili ya visa ni kwa wahamiaji walio na taaluma katika kazi za dharura zaidi. Serikali haitawazuia wahamiaji kuongezwa muda wa kukaa na pia wataruhusiwa kuleta familia zao kuishi huko. Wahamiaji wa kigeni nchini Japani wameongezeka hadi milioni 1.2 huku China ikiwa na idadi kubwa zaidi ya wahamiaji huko 370,000. Wahamiaji wengine wametoka Vietnam na Ufilipino. Sera hii hata hivyo imepingwa vikali na wanasiasa kutoka upinzani ambao wanasema ni mabadiliko makubwa sana katika sera ya Japan ambayo kwa muda mrefu imekuwa ya uangalifu juu ya uhamiaji. Sheria hiyo iwapo itapita inatarajiwa kuanza kutekelezwa Aprili mwaka ujao. Nchi hii hata hivyo haina Waafrika wengi wahamiaji na baadhi wameelezea hofu juu ya visa vya ubaguzi. Ima ni sababu za siasa au uchumi. Japani haina budi kufungua milango yake kwa wageni na swala kuu ni je, wataweza kuwabeba wote watakaobisha mlango wao? Dina Gahamanyi, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata bila shaka yoyote kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya Japan kutaka kufungua milango kwa wahamiaji. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri mpya wa fedha wa Afrika Kusini amesema shirika la ndege la nchini humo ni bora lifungwe kwa vile limekuwa likipata hasara kubwa na hakuna haja ya kulidhamini tena. Tito Mboweni amesema shirika la ndege la Afrika Kusini limefanya ubadhirifu wa fedha kwa miaka mingi na haielekei kama litawavutia wawekezaji binafsi. Mwezi uliopita shirika hilo lilidhaminiwa kwa zaidi ya dola milioni 300. Afisa mwenye cheo cha juu nchini Uturuki amesema anaamini kuwa mwili wa mwandishi huyo wa habari Jamal Al-Khashoggi Umeyeyushwa kwenye tindikali baada ya kuuawa kwenye ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Mwezi mmoja baada ya kutokea mauaji hayo, mshauri wa Rais Erdogan Yasin Aktay amesema inaelekea hilo ndio jibu pekee lenye kuleta maana. Marekani imetangaza kuwa inarejesha tena vikwazo vilivyosalia kwa nchi ya Iran ambavyo viliondolewa chini ya makubaliano ya kipekee ya nyuklia mwaka 2015. Hatua hizi zinalenga sekta ya nishati, ujenzi, usafiri na sekta za benki. Hatua hiyo itaanza kutekelezwa siku ya Jumatatu. Na kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, Zitto Kabwe, ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 10,000 na mahakama ameachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Kisutu mjini Dar es Salaam. Bwana Kabwe amesomewa mashtaka matatu ya uchochezi ambayo ameyakana. Kesi yake itawasilishwa tena tarehe 26 mwezi huu. Mwandishi wetu Abubakar Famau alikuwepo mahakamani.
Nipo katika mahakama ya Kisutu hapa jijini Dar es Salaam. Kiongozi wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Zitto Kabwe leo hii ameachiliwa kwa dhamana katika mahakama hii baada ya kusomewa makosa matatu yenye nia ya uchochezi, ambapo ameyakana makosa hayo yote. Ameachiwa kwa dhamana ya milioni 10 na kesi yake itasikilizwa tena tarehe 26 mwezi huu wa Novemba. Ikumbukwe kwamba Zitto Kabwe alikamatwa siku tatu zilizopita baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari na kudaiwa kutoa taarifa au kutoa takwimu ambazo sio sahihi. Vile vile polisi wamefanya upekuzi katika nyumba yake siku mbili zilizopita na inasemekana kwamba hawakupata kitu chochote. Katika siku za hivi karibuni mwanasiasa huyu amekuwa akitoa taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikionekana zinakinzana na serikali. Hivyo wengi wanahisi kwamba huenda hii ikawa ndio sababu ya yeye kukamatwa.
Mwandishi wetu huyu Abubakar Famau. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Japan imeidhinisha muswada wa sheria ambao utaruhusu wahamiaji kutoka mataifa mengine kwenda kufanya kazi na kuishi nchini humo. Hii inatokana na nchi hiyo kuwa na idadi kubwa ya wazee inayosababisha ukosefu wa nguvu kazi. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Zitto Kabwe ameachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwa dhamana ya dola takriban 2,000. Bwana Kabwe amekana mashtaka yote matatu ya uchochezi dhidi yake. Mjini London inafanyika warsha ya wajumbe wa kamati za bunge kuhusu uwajibikaji kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Miongoni mwa washiriki wa warsha hiyo ni Bwana Aden Duale, kiongozi wa walio wengi bungeni nchini Kenya. Alipotembelea studio zetu hapa, amezungumza na mwenzangu Zuhra Yunus juu ya uwakilishi wa wanawake na tatizo la rushwa nchini Kenya.
Katika katiba ya Kenya inasema lazima thuluthi mbili iwe jinsia moja, si wamama pekee. Na kwa sasa kwa mia wamama katika bunge la Kenya ni kama 28. Hatujafikia ile thuluthi mbili. Na ni ile kipengee pekee katika katiba ya Kenya ambayo tumeipitisha kwa mwaka wa 2010 ambayo mpaka sasa haijatekelezwa.
Kwa nini haijatekelezwa mpaka sasa?
Na haijatekelezwa si kwa sababu ya kwamba hatutaki, ni ya kwamba tulijaribu bunge la juzi mara tatu, nimeleta hiyo hoja na tulipata upungufu wa zile kura ya kutosha. Lazima wajumbe 220 na 236 waipitishe katika hoja yote ya kubadilisha katiba. Na ni kawaida katika nchi za Kiafrika bado utapata wale wajumbe ambaye wanaume wanaamini ya kwamba lazima wamama waende watafute viti hawa wenyewe, wasipewe viti za bure. Lakini sisi kama chama cha kitawala na chama cha upinzani, kutoka viongozi wa juu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Raila Odinga, tumepanga mikakati ya tena kujaribu katika hii bunge la 12.
Lakini kama unavyosema, chama tawala si kina uwezo wa kuteua wanawake wakawa katika nafasi hizo, hata kama hawajagombea majimboni wakapata, lakini ana zile teuzi zake ambazo anaweza akateua wakafikia hiyo theluthi mbili, sio?
Lakini teuzi lakini katika nchi yetu ni viti 12. Na tena katika hizo viti 12 zimewekwa sharti katika katiba. Lazima zingine zipewe wale watu walemavu, zingine wapewe vijana, zingine wapewe wakilishi wa vyama vya wafanyikazi na zingine zipewe wamama. So zile viti 12 haitabadilisha hata zote 12 wakipewa mama. Kama sasa tuna upungufu ya takriban viti 71 ya wamama ili tufikishe ile kiwango katiba kinakubaliana.
Tukizungumzia ufisadi au masuala ya rushwa, inaonekana kwamba ufisadi bado ni mwingi sana nchini Kenya. Hamuoni kwamba mmefeli katika suala hilo la kupambana na ufisadi?
Ufisadi ilikuwa katika serikali zote zilizopita, serikali ya Rais Mwai Kibaki, serikali ya Kenyatta hayati, serikali ya Mwenyezi Mungu
Lakini inazidi kuongezeka badala ya kupungua, na nyinyi mnajitanafas kwamba mtaweza kupambana.
Na katika mhula huu katiba mpya imetengeneza vitengo za kibinafsi independent za kupigana na ufisadi. Lakini nataka niseme hapa ya kwamba wakati huu na muhula huu wa hii serikali, Rais Uhuru Kenyatta ameonyesha waziwazi ya kwamba lazima kati ya legacy yake iwe ni kupigana na ufisadi.
Kwa hiyo mmepambana vipi? Unaweza kusema mmepambana vipi?
Tumepambana. Ukiangalia mwezi 6 iliyopita ameweka uongozi mpya katika ofisi ya Director of Public Prosecution wa ofisi ya CID na Anti-Corruption. Na umeona kwa mara ya kwanza miezi 5 zilizopita wakuu katika serikali na shirika za binafsi wanaletwa katika mahakamani. Sasa ile ambayo tunahitaji ni mahakama pia isimame kidete na ihukumu hawa watu kulingana na sheria.
Lakini wapo wengine ambao huwa wanatajwa, wanatuhumiwa, lakini wanaendelea kukaa kwenye nafasi zao. Mnasema mnaendelea na uchunguzi. Kwa nini wasikae pembeni alafu mkaendelea na uchunguzi? Kwa nini wanaendelea na nafasi zao?
Na katika sheria nchi yetu ukitajwa lazima uwe ujiuzulu na ukae pembeni ya kazi yako. Hakuna mtu nafikiri ambaye ametajwa katika ripoti ya bunge ama katika zile vitengo vya serikali za kupambana na ufisadi ambaye ametajwa, kama wale mabalozi wawili, balozi wetu wa Austria na balozi wetu
We, aliachia, hakuachia ati yule, sio?
na balozi wetu wa Russia, hawatarudi kazini kulingana na sheria nchi yetu. Kama wamepelekwa mahakamani, wametajwa, sasa rais hana budi, lazima ateue mabalozi wapya kwa hizo nchi.
Ni Aden Duale huyo kiongozi wa walio wengi katika bunge nchini Kenya. Naam, ni dakika za lala salama za kampeni nchini Marekani kabla ya kufanyika uchaguzi wa nusu muhula Jumanne ijayo tu. Uchaguzi huu umechukua sura mpya ambapo wanawake wamejitokeza kwa kiasi kikubwa kutaka sauti zao zisikike katika kura hiyo. Mjini Minnesota, Mercy Juma amekutana na baadhi ya wanawake walio mstari wa mbele katika biashara na sasa wamejitosa katika siasa.
Wanawake nchini Marekani wamejitokeza kwa wingi kuwania nafasi katika uchaguzi wa nusu muhula wa mwaka huu, uamuzi ambao kwa wengi wao umekuja na changamoto si haba. Hodan Hassan ni mmoja wao. Anagombea ubunge wa bunge la wawakilishi la Minnesota, wilaya ya 62A.
It's possible, and this fight is not even about me.
Ni kitu kinachowezekana, hivyo sio vita vyangu binafsi, vinahusu wanawake wote, wanawake wa Kiislamu, wanawake wa Kiafrika wote wajue kuwa hakuna kinachowazuia wakiazimia kitu.
Hamasa ya kupambana inasambaa kwa wanawake wengi Minnesota, jimbo ambalo ni nyumbani kwa maelfu ya wahamiaji wa Kisomali. Wanawake wa Somali wamechukua nafasi ya mbele katika ulingo wa biashara. Hao ndio wanakimu mahitaji ya familia zao. Amalina ni mmoja wao, anamiliki biashara ya saluni. Ili kazi zao zistawi, wanawake hao wanafahamu haja ya kuwa na viongozi bora wa kuwawakilisha kisiasa.
Our president is good with numbers.
Rais wetu anafahamu sana hesabu na masuala ya uchumi na tunatakiwa tumsifu sana kwa hilo. Lakini laiti angepunguza ukatili wake tu, angekuwa mtu bora zaidi, lakini angesema maneno mazuri tu kwetu.
Maoni ambayo ni sawa na ile ya wanawake wengine wengi Marekani. Uchaguzi wa mwaka huu unaonekana kama kura ya maoni kwa Trump. Vyombo vya habari hapa vinaripoti kwamba kwa wapiga kura wengi, urais hubaini ni nani wanayemchagua kwenye debe. Chama kitakacholidhibiti bunge kinaweza kuyageuza miaka 2 ya mwisho ya muhula wa rais kuwa mepesi au mazito. Uchaguzi wa nusu muhula kwa kawaida huwa na wapiga kura wachache sana ikilinganishwa na uchaguzi wa urais, lakini mwaka huu utafiti unaonyesha watu wengi wamejitokeza kuliko kawaida.
Absolutely. My whole family registered. So everybody's registered.
Familia yangu yote imejiandikisha kupiga kura. Wote walikubali, mama yangu, dada zangu, kila mtu amejiandikisha. Lakini hapa Minnesota kuna wasiwasi kwa sababu wanasiasa wanakuja kila mara hapa, lakini wanatakiwa wajue mahitaji yetu muhimu ni nini.
Kuongezeka kwa idadi ya wanawake katika siasa za Marekani si tu kwa sababu ya kumtia adabu Trump, ni kuleta mabadiliko ya kweli nchini kote. Mercy Juma, BBC, Minnesota, Marekani.
Baadaye kidogo katika michezo, Usain Bolt abwaga manyanga katika soka ya kulipwa baada ya kuichezea Mariners ya Australia kwa miezi 3. Kulikoni? Zawadi Machibya atakuwa hapa na majibu haya pamoja na habari nyingine za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena michezo sasa na Zawadi. Zawadi.
Asante Salim. Wachezaji wa klabu ya Leicester City wameamua kucheza mechi yao dhidi ya Cardiff City kesho kwa heshima ya mmiliki wa klabu hiyo aliyekufa kwa ajali ya helikopta wiki iliyopita. Vichai na watu wengine wanne walikufa baada ya helikopta yao kuanguka nje ya uwanja wa King Power Oktoba 27. Mechi ya kesho mjini Cardiff ni ya kwanza kwa Leicester tangu ajali hiyo itokee, na meneja Claude Puel amesema matokeo ya mechi hiyo si muhimu kwa sasa baada ya msiba huo mkubwa kutokea. Mshambuliaji Jamie Vardy amesema wachezaji wangependa kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho kwa heshima ya mwenyekiti wao. Shughuli za mazishi ya Vichai zitaanza kesho Jumamosi nchini Thailand na zitafanyika kwa wiki nzima. Meneja wa Leicester City anasema wachezaji watapata fursa ya kuhudhuria. Meneja wa Cardiff City Neil Warnock amezungumzia kuhusu uamuzi huo.
I think if I'd have been the manager of Leicester, I'd have wanted the lads to play, get back to what get the mind on other things because it's such a turmoil when
Nadhani ningekuwa meneja wa Leicester ningetaka vijana wacheze, niwe mkweli, warejee katika hali yao, waweke mawazo yao katika vitu vingine pia, kwa sababu ni msiba mkubwa hali kama hii inapotokea.
I've seen the effect it's had on my players because we work directly But I think it's just the whole football community felt the shock.
Nimeona athari zake kwa sababu tunahusika moja kwa moja. Nadhani ni jamii yote ya soka ilipata mshtuko.
Ligi kuu ya England inaendelea tena weekend hii. Kesho Jumamosi kutakuwa na mechi 7 na Jumapili mechi 2. Hiyo kesho timu mbili kati ya 4 zinazoongoza katika msimamo wa ligi kuu ya England zitakutana katika uwanja wa Emirates. Arsenal ambao kwa sasa wako vizuri kimchezo wataikaribisha Liverpool. Meneja Unai Emery ametaka kuimarisha historia yake dhidi ya Liverpool katika mechi ya kesho. Arsenal ilianza kwa kushindwa na Manchester City na Chelsea msimu huu, hivyo kukutana na Liverpool huenda ikawa ni kibarua kigumu. Hata hivyo, ni dakika 90 za mchezo hapo kesho ndizo zitakazotoa jibu la jedwali. Kitendawili cha nani ataibuka mbabe na kushika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi. Ni vigumu kujua hali ya wachezaji wa Leicester hapo kesho watakapokutana na Cardiff City baada ya wiki ngumu ya huzuni. Jumanne mechi yao na Southampton kuwania kombe la Carabao iliahirishwa baada ya ajali. Sasa mechi hiyo itachezwa Novemba 27. Kama unavyoona katika jedwali hapo, kesho Jumamosi tutakuwa na mechi 7, wakati Jumapili tutakuwa na mechi 2 kama ulivyosikia awali. Kesho Bournemouth watakuwa wenyeji wa Manchester United. Mashetani hao wekundu wamekuwa na msimu mgumu mpaka sasa. Ushindi wao dhidi ya Everton wiki iliyopita huenda ukampa matumaini mapya meneja Jose Mourinho. Mechi hii pamoja na ile ya Manchester City dhidi ya Southampton Jumapili zitatangazwa moja kwa moja na BBC Ulimwengu wa Soka. Jumapili hiyo hiyo Chelsea watakuana na Crystal Palace. Mechi zote za ligi kuu ya England wiki hii zitatanguliwa na dakika moja ya kukaa kimya na wachezaji watavaa vitambaa vyeusi kuhusu mkononi ili kumkumbuka Vichai, mwenyekiti wa klabu ya Leicester aliyefariki mwishoni mwa wiki. Ndoto za Usain Bolt kuwa mchezaji wa soka ya kulipwa zimeingia wasiwasi baada ya mwanariadha huyo kushindwa kuafikiana Mkataba na klabu ya Australia ya Central Coast Mariners. Bingwa huyu wa Olimpiki mara 8 alijiunga na A-League kwa kipindi kisichojulikana mwezi Agosti mwaka huu. Alifungia Mariners mabao mawili katika mechi ya kirafiki, lakini hakucheza mechi zozote wakati wa msimu ulipoanza. Bolt alipewa mkataba mwezi uliopita, lakini klabu haikupata namna ya kumlipa mshahara mkubwa. Mmiliki wa Mariners Mike Charlesworth amemshukuru Bolt kwa wiki zake 8 za majaribio, akisema zilikuwa za mafanikio. Mwezi Agosti, Mjamaika huyo alikiri kuwa alikuwa anapata tabu na mahitaji makubwa ya mazoezi ya soka ya kulipwa kwa sababu hajazoea kasi ya kukimbia kwenda mbele, kurudi nyuma na kukimbia huku na kule. Siku za nyuma, mwanariadha huyu alivunja rekodi katika mbio za mita 100 na 200. Alielezea ndoto yake ya kucheza soka ya kulipwa. Basi ni hayo tu katika michezo, Salim.
Zawadi Machibya, asante sana na habari hiyo za habari hizo za michezo. Na mamlaka ya Afrika ya afya nchini Afrika Kusini imekielezea kiwango cha vijana wanaopata ujauzito katika jimbo la kaskazini mwa Afrika Kusini ni kama mlipuko ambao unahitaji kudhibitiwa kwa njia za dharura. Katika shule moja yenye wanafunzi wa kike 400, wanafunzi 27 wamepata mimba mwaka huu. Takwimu za katika majimbo mengine ni mbaya zaidi. Hivi sasa jimbo la Limpopo linakabiliana na tatizo hilo linalozidi kuendelea. Kundi letu la BBC limemtembelea mmoja wa wanafunzi aliyejifungua hivi karibuni. Mariam Omar anatueleza zaidi.
Katika mkesha wa siku ambayo afanye mtihani wake wa mwisho shuleni, Holofelo Mogoalola anarejea katika kaburi la mmoja wa watoto wake. Akiwa na umri wa miaka 17 tu, alijifungua pacha ya watoto watatu miezi mitatu iliyopita. Kolofel anaamini kwamba lazima angelifuzu mtihani wake.
Ka gore moya ka mpotša re setse ke phasitše.
Nahisi hasa kama nitapasi. Nimejiandaa sana, japo nilikuwa na mimba, lazima nifuzu shule ya juu, kwani ndiyo itanisaidia maisha yangu na mwanangu.
Wakati wanafunzi wa rika lake wakitumia muda wao mwingi kusoma, Holofelo ana kazi nyingi ya kufanya, lakini husoma pale watoto wake wakilala. Aliulizwa kwa nini hajatumia mpira wa kondom.
Why didn't you use condom with your boyfriend? I just don't know.
Sijui kwa nini, hata sikumbuki.
I don't even remember.
Kumekuwa na maelezo mengi kuhusu elimu ya ngono shuleni, lakini tulikuwa hata hatusikilizi, tulipuuza tu. Tulijiona kama tunajua zaidi. Hata nyumbani pia tumekuwa tukipuuza nasaha za wazazi.
Katika shule ya kina Holofelo, wanafunzi 26 wamepata mimba mwaka huu tu peke yake. Lakini tatizo sio katika eneo hili peke yake. Katika wanafunzi milioni 1.7 kwenye jimbo hili, wasichana 16,000 walipata mimba mwaka uliopita na 378 ya hao walikuwa na umri wa chini ya miaka 15. Idara ya elimu inasema mimba za wasichana limekuwa ni tatizo kubwa kwa jamii ya Afrika Kusini. Hata wazazi huenda shule kuzungumzia swala hili. Wanafunzi hawa wamekataa kuzungumza nasi, lakini ni wazi kwamba hakuna jibu rahisi kuhusu mimba za wasichana. Lakini kila mtu anatambua kwamba lazima ufumbuzi upatikane. Mariam Omar, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Tumepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa ile ya Japan. Mwinyi Mohamed anasema ngoja nipige kozi ya Kijapani ili nikale maisha. Asante sana. Kuna ujumbe mwingine umekuja hapa, ni Isaya Sambo anasema hofu yangu ni kwamba wasije wakawafanya wahamiaji hao watumwa, bali wapate ujira mzuri. Na Baba Gatusu anasema da, hapo ndio naona umuhimu wa kujua lugha mbalimbali. Shukran sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira hii ya Dunia. Usikose kuungana nasi Jumatatu katika matangazo mengine. Zawadi, njoo uage watu. Tutakuwa tena hewani Jumatatu muda na wakati kama huu.
Okay, asante sana. Mimi ni Zawadi Machibya kwa niaba ya wote.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, Alamsiki, weekend njema.
Asante, weekend njema. Asante sana.